Kazi yenye huyo kijana anafanya kwangu mimi na appreciate. Kazi ambayo huyo kijana anafanya kwa wivu, kwa chuki, kwa kila aina yote, kwangu mimi inanipendeza. Nimesema hivyo ndio nikupe topic, kwa sababu Gerard niliwakataza mimi sitasimama leo, lakini sasa akimaliza kuomba anasema tunasimamisha apostle. Sasa njia ya kuepa inakosekana, inabidi tu simame. Alafu amefundisha akasema kitu, mimi nimeandika notes kama 17. Yaani yeye alifundisha mambo matano akakuongeza matano na mimi nikaongeza 7 kwa topic ambayo alikuwa nayo. Na hiyo kwangu inaonyesha kukua. Wakati mtu anapokufa, unapotafakari ndani na upate zaidi, andika. Ile siku yenye tutakusimamisha hapa, utaongea ujumbe yake, lakini kwa ile yenye wewe uliongeza. Na utakuwa na utanawiri na utafika katika viwango vingine. Kutoka 15, Gerard akatupatia mstari wa 26. Lakini mimi nataka kukupatia mstari wa 23. Kutoka 15 tukapewa mstari wa 26, lakini mimi nataka kukupa mstari wa 23. Biblia yangu iseme hivi: walipofika mahali palipoitwa Mara au Mara, hawakupata kuyanywa maji yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Ya hayo jina lake likaitwa Mara. Wakati wenye mtumishi wa Mungu Gerard alikuwa anafundisha, akasema kwa kumtumikia Mungu atakupa, utakuwa promoted, atakuinua, atakuweka katika viwango fulani. Akasoma huo mstari wa 26 ambayo inasema, akawaambia kwamba mtasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kuteka masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Nataka niendelee katika hiyo topic. Zile 7 ambazo mimi niliongeza ndio nataka kuongelelea kwa hiyo topic yangu. Imesema walipofika mahali pale walikuwa na kiu, wakatamani kunywa maji, lakini hii maji ikawashinda kuyanywa kwa sababu yalikuwa machungu. 2020 au mwaka ambayo ulizaliwa, wale wenye tulizaliwa 1973, wale wenye tulizaliwa 1950, wale wenye tulizaliwa 1980, tangu ulipozaliwa hadi 2024 hakuna maji ambayo unaweza pata uyanywe yaburudishe moyo wako. Kila maji yenye umekunywa yamekuwa ni makali.
Yamekuwa ni machungu. Kazi ambayo unafanya ni kazi ambayo ina uchungu. Ndoa ambayo uko ndani ni ndoa ambayo ina uchungu. Biashara ambayo unafanya ni biashara ambayo ina uchungu. Hakuna maji ambayo umepata ambayo inaweza burudisha moyo wako. Lakini 2025 Biblia imesema utakaposikia sauti ya Mungu, kuitunza na kuilinda na kumtumikia Mungu, ataondoa madhara katika maisha yako. Nimesimama katika madhabahu haya, nataka kutabiri katika maisha yako ya kwamba machungu ambayo ulipitia, ambayo umefika nayo siku ya leo, kuanzia leo kama utafanya uamuzi ndani ya moyo wako, Mungu anaenda kuondoa madhara katika maisha yako. Mtu aseme amen.
Amen.
Biblia inasema wakaweka jina mahali hapo ikaitwa Mara au Mara.
Amen.
Na hiyo jina hadi wa leo bado inatumika, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza patikana kwa maisha yako ambayo inaweza burudisha mtu. Hauna chochote ambacho mtu anaweza kuita hata kwa kikao, kwa sababu hata ukikuja hauna faida ambayo unalete. Hiyo ndio kiwango ambacho watu wamekuweka ndani. Hali hata katika familia wewe unasikia tu vitu vilipitizwa, hauna hali faida yeyote katika hiyo familia. Lakini mwaka huu kwa hii unabii ambayo inatoka katika maisha yako, wanaenda kubadilisha maji machungu, nayo itakuwa maji ambayo itanywewa na mtu yeyote, kama utasikia sauti hii na kumtumikia Mungu.
Amen.
Kitabu ni cha King, Second King